Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 ambapo zimeweza kupigwa mechi kadha kadha katika viwanja tofauti tofauti na timu zikiweza kupata matokeo na nyingine zikiambulia kuchapa vipigo vikali. Mechi ambazo zilikuwa zikipigwa katika madimba tofauti tofauti ni kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika ni kama ifuatavyo. ASC Kala dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa ASC Kala kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili huku ASEC Mimosas wakipata bao moja. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni dhidi Al Hilal Benghazi dhidi ya Al Masry, mchezo umeweza kumalizika kwa Al Hilal Benghazi kuibuka na mabao matatu huku Al Masry wakipata mabao mawili. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Orapa United dhidi ya Dynamos, Dynamos wakiweza kuibuka na ushindi. Lakini macho ya watu wengi kutokea Tanzania au mashabiki wengi kutokea nchi ya Tanzania na wadau wa soka, macho yao yalikuwa pale katika nchi ya Libya katika dimba la Tripoli International, uwanja huo wa kimataifa wa Tripoli ambao ulikuwa ukikutanisha timu ya Al Hilal Tripoli dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa 0-0, mchezo ambao utakuja kuamuliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, ndugu afisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kufunguka maneno yafuatayo kuhusiana na kutoka bila bila mechi kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Amesema hivi: matokeo mazuri vibaya mno, Benjamin Mkapa itaamua Septemba 22. Hicho ndicho ambacho ndugu AHMED ALLY ameweza kusema baada ya mchezo kumalizika katika dimba la Tripoli International, uwanja ulioko pale nchini Libya, akisema kwamba matokeo mazuri vibaya mno kwa upande wa Simba, Benjamin Mkapa itaamua tarehe 22. Hicho ndicho ndugu AHMED ALLY ameweza kufunguka kusema katika moja ya mitandao yake ya kijamii. Ikumbukwe kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids kilikuwa kama ifuatavyo. Golini alianza Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein team captain, Abdalrazaki Hamza, Che Malone Fondoh, Yusuf Kagoma, Edwin Balua, Debora Fernandes, Leonel Christian Ateba, Charles Jean Ahoua pamoja na Joshua Mutale. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Simba katika mechi ambayo Simba leo wameweza kutoa suluhu ya bila kufungana. E bwana, wewe kama ni mwana Simba, nini mtazamo wako? Nini maoni yako kuhusiana na mechi hii ambayo imepigwa katika dimba la Tripoli International, uwanja ulioko pale nchini Libya? Shuka hapo ndio kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na mchezo uliofuata katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Shuka hapo ndio kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia.